Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze peupe vile mambo yalivyo. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ameweza kuaibishwa hadharani na kufukuzwa, jambo ambalo limeacha Wakenya vinywa wazi. Amefukuzwa kivipi? Nani amemfukuza? Sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa? Kwa sababu naibu rais yeye ndiye anamsaidia Rais William Ruto kuongoza katika serikali ya mrengo wa Kenya Kwanza. Kuna sauti naomba kuiweka hewani tuisikize, ambayo inaenda kuunda msingi vile naibu rais Profesa Kindiki amefukuzwa, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua na kueleza kwa kina sababu ni zipi zimechangia hayo yote kuafikiwa. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnafuatilia kanda hii mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na asante kwa kutii ombi langu, barikiwa. Ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga. Ikiwa hauja subscribe, maybe umekuwa ukitazama, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini mwa kanda kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Na ukitaka kupata kanda zote mpya tunapoweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kengele hapo kando. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ninakuomba tu ukimaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujenga Omokenya TV pamoja na kujulisha wale ambao wanaendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Naomba tumsikize kiranja wa wengi katika bunge la seneti ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA, pia ni seneta katika kaunti ya Kakamega, Boni Khalwale. Tusikize vile amemwaibisha Profesa Kindiki kwa kumwambia ya kwamba ameshindwa kudhibiti Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya, na ametangaza asionekane katika kaunti ya Kakamega. Amemfukuza. Tusikize.
Kindiki, umeambia watu wa Kakamega kwamba ati gavana wa Kakamega 2027 Barasa two term. Kindiki, wewe kama umeshindwa kudhibiti Rigathi Gachagua kwenu, usifikiri hapa ndio utakuja kuamua ni nani atateuliwa na ni nani atanyimwa kura. Hapa Kakamega, Kindiki, sikia vizuri. I am your senior. 2027 Dr. Boni Khalwale will be the governor of Kakamega. Profesa Kindiki, umekuwa hapa kwetu ukaambia watu kwamba wewe sasa umekomaa, kijana mwenye ulinipata katika uongozi, umekomaa kuambia watu wa Kakamega ni nani atakuwa governor 2027. Kindiki, sikia, kama umeshindwa kudhibiti Rigathi Gachagua kwenu, usifikiri hapa ndio utakuja kuamua ni nani atateuliwa na ni nani atanyimwa kura.
Sauti hiyo ni ya Boni Khalwale. Ikumbuke kwamba yeye yuko serikalini. Sababu ni zipi Boni Khalwale anashambulia serikali ambayo anayoihudumia? Sababu ni zipi? Point number 1, 2027 General Elections Factor. Sasa hivi Boni Khalwale anataka kuwa gavana katika kaunti ya Kakamega. Katika uchaguzi ujao mwaka 2027, Boni Khalwale atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Na sasa vile ameona kuna wakati Profesa Kithure Kindiki alikuwa na mkutano hii empowerment ambayo inaitwa mikutano ya kuwezesha wanabiashara wadogo wadogo kunogesha biashara hapa na pale. Alipokuwa katika kaunti ya Kakamega, inadaiwa kwamba Kithure Kindiki alionekana akiingilia siasa za Kakamega, na inadaiwa kwamba aliweza kumuunga mkono gavana wa sasa Barasa kuchaguliwa katika uchaguzi ujao mwaka 2027, jambo ambalo limeweza kumfanya Boni Khalwale kumtangazia hadharani usionekane katika siasa za Kakamega, umeshindwa kule Mlima Kenya na usionekane kwa sababu yeye ni senior kumuliko kisiasa, na atachaguliwa kuwa gavana katika kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni 2027 general elections factor. Point number 2, Boni Khalwale has tired with the current regime politically. Amechoka na serikali iliyoko mamlakani licha ya yeye kuwa katika serikali hiyo. Sababu kwa nini? Yeye ni kiranja wa wengi katika bunge la seneti kupitia chama cha UDA, chama ambacho kinaongoza serikali. Lakini tangu broad-based government, hii serikali jumuishi ya Raila Odinga na William Ruto ianze kufanya kazi, Boni Khalwale amekuwa akilia kila wakati akisema ya kwamba tangu Raila Odinga aingie katika serikali hiyo jumuishi hakuna maendeleo katika eneo la magharibi mwa Kenya. Na amesema ya kwamba yeye ndiye alikuwa mwanasiasa wa kwanza kuhakikisha ya kwamba amemleta rais katika eneo la magharibi mwa Kenya na akapigiwa kura kwa mara ya kwanza, kwa sababu eneo hilo limekuwa katika mrengo wa upinzani kwa muda mrefu. Lakini tangu Raila aingie katika serikali hiyo, maendeleo yanafanyika eneo la Nyanza Kusini, to be specific Ujaluoni, kulingana na yeye. Sasa amechoka kwa sababu maendeleo hayaendi pale ambapo Ruto alichaguliwa katika eneo la magharibi mwa Kenya, ila tu maendeleo yamekuwa diverted to South Nyanza. Tusikize.
I'm not able to lie. I'm a doctor of medicine. I want to tell President William Ruto, President, usipowachana na wale watu ambao wanakuambia maneno ambayo sio ya wananchi, wewe kibarua itakuwa ngumu. Watoto walikuwa wanaimba kwamba hawataki serikali ni mbaya. Your Excellency, ninakukumbusha kwamba hapa kwetu hawa watu hawana neno. Wewe ukija ututengenezee malami vile umeanza kutengeneza kule kwa Wajaluo, hawa watu watanisikiza, hawatakuwa na shida na wewe.
Sasa jambo hili ndio limeleta shida na division katika viongozi wale ambao wako chini wa mwavuli wa Kenya Kwanza, akiwemo Boni Khalwale. Kwa hivyo Boni Khalwale hatakuwa katika serikali hii kwa sababu is planning to quit. Na unajua yeye ameitisha kufukuzwa, lakini bado hajafukuzwa kwa sababu niliona aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma naye alianza kidogo kidogo hivi kuishambulia serikali, na alikuwa waziri Muturi, kisha baadaye akang'olewa kwa wadhifa ule ambao alikuwa anashikilia. Na Boni Khalwale hicho ndicho anahitaji, kwa sababu imebainika kwamba wakati unafukuzwa kutoka kwa serikali, siasa zako zinaenda kiwango kingine. Unaona kila ambacho kinaendelea kwa Rigathi Gachagua. Wengi walidhani ya kwamba aking'olewa anaenda kukufa kisiasa, lakini siasa zake zinaendelea kuinuka. Sasa Boni Khalwale huenda naye anataka afukuzwe, lakini bado hajafukuzwa. Lakini Waswahili walisema ya kwamba mtoto akililia wembe mpe. So wait and see. Boni Khalwale lazima ataondolewa kutoka wadhifa ambao anashikilia. Niliona kuna seneta mteule ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA, Orwoba. Alionekana na Dr. Fred Matiang'i mara ya kwanza, mara ya pili, kisha baadaye akaondolewa katika kiti ambacho aliweza kuteuliwa cha useneta katika bunge la seneti. Kwa hivyo tunatarajia Boni Khalwale kuonyeshwa mlango vile wengine wamekuwa wakionyeshwa wakienda kinyume na matakwa ama mahitaji ya chama cha UDA. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, naomba kuuliza swali. Je, unakubaliana na Boni Khalwale kwamba Profesa Kithure Kindiki ameshindwa kumdhibiti Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya? Je, unakubaliana na Boni Khalwale kwamba Profesa Kithure Kindiki ameshindwa kumdhibiti Rigathi Gachagua kisiasa katika eneo la Mlima Kenya? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically by YouTube.
That Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always, to have our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue our building this channel of ours, Omokenya TV. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed.